TV Online na ruvumatv.co.tz. Karibu tena ndani ya social updates ya Ruvuma TV. Mimi naitwa Anifa Saidi na siku ya leo bana nimekusogezea story toka nchini Uganda. Kutoka nchini Uganda, mbunge Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine anadai kuwa dereva wake anayejulikana kwa jina la Yasin Kawuma ameuawa kwa kupigwa risasi na polisi akiwa ndani ya gari la mbunge huyo. Mbunge huyo wa Kyadondo aliandika kwenye mtandao wake wa Twitter kuwa walikuwa eneo linalojulikana kama Arua kwenye kampeni wakati wa mauaji hayo yakitokea. Bobi Wine na viongozi kadhaa wa upinzani walikuwa eneo hilo kumuunga mkono mgombea uhuru Kassiano Wadri. Kutokana na tukio hilo, msemaji wa polisi Emilian Kayima amesema watu waliokuwa wamevaa shati za kampeni za mgombea Wadri walianza kurushia mawe msafara wa rais, hali ambayo ilisababisha polisi kufyatua risasi. Hii ndio social update kwa siku hii hapa leo kutoka nchini Uganda. Mimi naitwa Anifa Saidi. Kwa habari hizi na nyingine tembelea www.ruvumatv.co.tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.